Yes, of course, mimi ni karibu kwenye wangu na Saleh Jembe, tupige na story namna ambavyo ameona mashindano ya shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club akiwa nyumbani kwenye ardhi ya Amani kwa mara ya kwanza akipata ushindi kwenye uwanja huo dhidi ya Stellenbosch. Lakini RS Berkane wao kama wameshaingiza miguu yote miwili fainali baada ya kushinda mabao 4 wakiwa katika ardhi yao nyumbani. Tuko naye hapa, lakini pia atagusia kuhusiana na wananchi Young Africans. Jana walikuwa Babati dhidi ya Fountain Gate. Waliendeleza dozi pale pale walipoishia, goli 4 zikifungwa na kubwa zaidi Clement Walidi Mzize amerejea kwenye kinara cha ufungaji bora. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana.
Wema kabisa.
Alhamdulillah.
Zanzibar ilitaradadi.
Kulikuwa raha, kwa kuna kamvua kidogo. Bahati nzuri na amani mpira pale ukachezwa, umeona mpira uchezwa vizuri, mechi ilikuwa nzuri. Naamini watu wameenjoy football.
Simba Sports Club kwa mara ya kwanza amecheza pale, amepata ushindi wa bao 1. Interview ya mwisho tulifanya ukatoa onyo kwa Simba kuhusiana na Stellenbosch, ingawa bado watu wengi waliamini ni timu ya kawaida. Dakika 90 za pale kila mmoja alizungumza namna vyake anavyojua, wengine kama anahisi matumaini yameondoka. Tumesikiza interview za makocha, lakini hata viongozi wa serikali wameendelea kuwapa moyo Simba, ingawa kama wachezaji wanaamini mechi ya marudiano itakuwa ngumu zaidi.
Kuna mechi nyepesi. Hata Berkane bado pia hawana mechi nyepesi. Kama unakumbuka Simba waliwahi kufunga bao 4, lakini wakaja kupambana mwisho wakashinda bao 3. Kwa hiyo ikawa 3-4. Kwa hiyo inawezekana hata Constantine wakawa tofauti na wale ambao tunawatarajia, kwa sababu wanakuwa ni kama watu fulani tayari hawana cha kupoteza. Simba kushinda bao 1-0 na kwenda South Africa wakiwa na bao 1-0 ni uamuzi wao wenyewe. Yaani wao Simba ndio wameamua kwamba sisi 1-0 inatosha, tutakwenda kupambana na hili, kwa sababu walikuwa wana uwezo wa kufunga mabao zaidi ya hao. Nafasi zilipatikana. Na nimekuwa nikizungumza mara nyingi sana kwamba ukiangalia kwa timu zinazocheza vizuri, Simba wanacheza vizuri sana, lakini imekuwa ni timu ambayo haizitumii nafasi. Kwenye level ya hii michuano ya kimataifa, nafasi ulizozipata kama za Dar es Salaam hivi zinawezekana zikakosekana South Africa. Kwa hiyo maana yake unapopata nafasi lazima uzitumie. Lakini sasa mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja na ambacho ndio nimekisikia kwa watu wengi, discussion kubwa imekuwa ni mechi ilivyokuwa, mechi ilivyopita, nafasi walizopoteza, Ahoua alivyokosa dakika ya 90. Lakini mimi nilikuwa nikiangalia siku ile, amekosa si Ahoua tu, alikosa Ateba kwa nafasi ambayo mimi nilikuwa naamini alikuwa anatakiwa kupiga vizuri zaidi, kipa asingeokoa ule mpira. Alikosa Mutale, alikosa Mukwala, almost ile safu ya nzima ya Simba ya mbele walikosa. Na Mukwala, nani Mutale ambaye aliingia nafikiri ndo alienda akafanya Simba wakawa down zaidi, kwa sababu Simba kama aliingia vile kuwashambulia. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa Simba sasa kuachana na hii mechi iliyopita, imeshapita. Sasa hivi akili nyingi, nguvu nyingi, na ile kauli mbiu yao, slogan yao ya nguvu moja waielekeze South Africa, kwa sababu kwenye football chochote kinawezekana. Stellenbosch ametoka sare kwao akaenda kushinda ugenini. Simba wana wasiwasi gani? Wameshashinda kwao, hata kama ni ushindi, kwa nini wasiende kushinda kule? Kocha wao amesema hao ni timu kubwa, hawawezi kwenda kusafiri South Africa kwenda kupambania sare. Wanataka kufanya vizuri, ikiwezekana kushinda na kusonga mbele. Kwa ni maneno mazuri, mimi ninaamini kwamba sasa Simba wapasi kuwekeza kwenye kulaumu na kusemana, na hata ukiangalia wengi nimeona wakimsema kitinda mimba nani Ahoua. Lakini nataka niwakumbushe kwenye mechi ya robo finali kiwango ambacho hakikuwa kizuri cha kipa Kamara ndio kilisababisha mabao rahisi mawili wakiwa ugenini, lakini walipokuja Dar es Salaam Kamara ndio akawa shujaa wao. Kwa hiyo inawezekana pia Ahoua akaenda kuwa shujaa wa Simba South Africa. Yote haya yanawezekana. Kwa hiyo ni vizuri sana sasa hivi wakaamini hata wazungumze nini haiwezi kubadilisha matokeo yao ya Zanzibar. Badala yake wawekeze nini na kila kitu kwenda kucheza vizuri, kupambana vizuri, kuhakikisha wanashinda mechi ya South Africa na wanaingia finali.
Jean Charles Ahoua, watu wengi waliamini bao lake ndio ingeweza kumaliza mechi. Kila mmoja amemzungumzia, umekuwa mara nyingi ukimzungumzia namna anavyocheza licha kuwa ni mchezaji mzuri sana. Watu wengine wamefika mbali sana, wamesema kama hawezi kubadilika hawezi kucheza Simba.
Hapana, anakwenda anabadilika, na ni mchezaji kidogo ambaye nafikiri zile vitu vyake ni vidogo vidogo vinakwenda vinabadilika. Kwa sababu hata siku hiyo ukiangalia wakati anakosa lile bao, kwanza alipatiwa nafasi nzuri, Lakini akafanya, alikuwa na mambo mawili. Moja ilikuwa kwa sababu kipa ameshatoka, aidha kufunga moja kwa moja au kujaribu kumtoka kipa kama alivyofanya na akashindwa kumalizia. Ahoua sio mchezaji wa 100 kufanya kosa lile. Ahoua sio mchezaji wa 1000 kufanya kosa lile katika soka. Tena la ngazi ya juu saa zingine kuliko hiyo. Wengi tu imeshawatokea. Bahati mbaya imeshatokea na tukubaliana ya Ahoua na alikuwa na uwezo wa kufunga au alikuwa anataka kufunga lakini imetokea hakufanikiwa. Mabadiliko yamekuwa nao makubwa sana, ndio maana namba zinamlinda. Na wanapaswa kukumbuka kwenye safari ya kufika kwenye hatua hii kuna sehemu nzuri tu nyingi amefunga magoli muhimu ambayo yamefanya Simba kufikia hatua hii. Kwa hiyo hauwezi kuwa binadamu kila siku unapatia kila kitu. Ndio maana nimesema Simba sasa hivi hawapaswi kuwekeza nguvu nyingi kwa Ahoua alivyokosa. Sasa hivi wanatakiwa kuwekeza nguvu nyingi, nini wafanye na Ahoua afanye vizuri. Ahoua sio mchezaji kusema anaweza kaondoka Simba. Mimi naamini bado ana nafasi ya kufanya vizuri akiwa na Simba.
Ile goli ni offside. Kuna watu wamezungusha viduara vyao kwenye peji zao za Instagram wakionyesha ile goli ni offside. Kibu Dennis aliuingilia mpira.
Mimi nikiangalia wakati inaanza ile movement, unaona Kibu alikuwa nyuma ya wale mabeki. Jinsi anavyozidi kukimbia kwa sababu ana spidi akawa amewazidi. Lakini ule mpira wakati unatoka tayari Kibu alikuwa bado yuko nyuma ya mabeki. Kwa hiyo wakati unatoka mpira tayari akaonekana yuko mbele ya wale mabeki. Kune kuingilia ameuingilia, lakini mimi naona wakati ya movement inaanza Kibu alikuwa nyuma yao. Kwa hiyo sioni sababu ya sehemu ya offside. Na bahati nzuri mwamuzi aliona goli. VAR nafikiri ndio alimuita nafikiri au aliswiri kwa aje, lakini akakaa akadiscuss na watu wa VAR wakaona ni goli. Sasa kama sisi na viduara vyetu vya Instagram tunaweza tukawa tunaona sio goli na hatuwezi kubadilisha tena hayo matokeo, basi bahati mbaya kwa sababu mimi kwenye Instagram yangu sijaweka hicho kiduara. Sasa hicho kiduara labda ndio nilikuwa najaribu kudiscuss, ambao mimi napenda tunapokuwa kinatokea kitu kwenye mpira watu wanakuwa na uhuru, wanaweza wakadiscuss na wakasema hii ndio maana ya football. Kwa aliyeweka kwa kiduara chake kwenye Instagram ana haki yake ya kufanya hivyo. Lakini mwisho mwamuzi kaona goli, watu wa VAR wameona goli, finish.
Hawataki tena uwanja wa Amani. Wamesema uwanja wa Amani sio rafiki tena kwao.
Ni vitu vya hovyo sana mimi kuvisikia, nataka nikwambie. Vyote anayesema ana uhuru wa kusema anachotaka kukisema, lakini mchezaji wako anakosa goli la wazi unasingizia uwanja wa Amani. Mchezaji wako anashindwa kufunga unasema Amani. Kwani hapa mara ngapi Simba wamekosa mabao? Kwani mlio kusema ni kwa sababu ni kwa Mkapa? Ni vitu vya hisia na kuwaza, na ndio maana mimi nashangaa kwa nini kwenye football yetu watu wanawaza mambo ya kishirikina sana. Sijui kwa nini. Kwa sababu anaposema hivyo anamaanisha ushirikina, si ndio? Ni vitu vya hovyo kuvisikia. Mimi huwa sikubaliani navyo na siamini mpira unasaidia ushindi kwenye ushirikina unasaidia ushindi kwenye mpira. Acha basi kufanya mazoezi, lala nyumbani kwako, afu mwambie mganga leo tushinde 5 kama itakuwa inawezekana. Kwa hiyo ni mambo ya hovyo mimi kuyasikia, hata sitaki hata kuyadiscuss hayo.
Kwa namna ulivyoona Stellenbosch walivyocheza, kuna unaamini wanaweza kubadilika ukiwa kwenye ardhi yao nyumbani na wana cha kupoteza?
Definitely watabadilika. Bao moja linawapa nguvu ya kupambana, kwamba bado ni bao moja. Angekuwa mawili pia ingewapa nguvu ya kupambana kwamba tukifunga moja litabaki moja, tukiongeza ile nyingine tumeshalingana nao, tunaweza kupambana nao kwenda kwenye penalty au baadaye kupata bao la ziada. Kwa hiyo bao moja bado linawapa nguvu Stellenbosch kupambana. Nguvu kwa Simba itakuwa zaidi wakienda, kama wataweza watangulia kufunga bao. Wakifunga bao manake wataweza kuwapa ugumu zaidi Stellenbosch. Kwa hiyo manake Simba cha kwanza kwenye maandalizi yao ni kuhakikisha hawafungwi. Au ndio maandalizi bora zaidi. Halafu baada ya pale kwa asilimia 35 hadi 40 kujaribu na wao kupata bao au mabao wakiwa ugenini. Ni jambo ambalo pia linawezekana. Simba wanaweza kufanya vizuri ugenini kama watakuwa wamejiandaa. Mimi ndio ninachokiona hicho.
Simba kukosa mechi yote hapa kwa muda mrefu, umeona kumeathiri kwa namna moja ama nyingine?
Sijaona kwa sababu nafasi walizozipata zinaonyesha walikuwa wako vizuri. Wame create chances nyingi sana. Wamefanya shots up to 20 shots pembeni ya goli na katikati ya goli. Kwa hiyo umeona wamefanya nafikiri shots sijui 5, sijui 3. Moja ndio imelenga lango. Kwa hiyo ilikuwa kuna tofauti kubwa. Ukisema hawa hawakuwa fit au hawakuwa vizuri sababu ya mechi, sio sawa sawa. Wame create chances nyingi sana ikiwezekana kuliko hata mechi yao na Al Masry. Kwa hiyo nafikiri ni kutokuwa makini au wanahitaji kuongeza level yao ya finishing. Yaani kwa kifupi niseme pia Simba wanahitaji clinical finish. Wanahitaji mtu ambaye anaweza kawasaidia kwenye hilo eneo. Kwa maana wanapopata nafasi tatu basi ikiwezekana mbili au moja waitumie. Wanapata nafasi tano hakuna hata moja.
Kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala anaonekana niko tofauti na wachezaji wenzake. Kuna watu wameona na maoni yao wanaona kama wachezaji wa Simba bado hawajajua kumtumia Mpanzu, na wengine wanasema wachezaji wa Simba hawajajua kama Elie Mpanzu ni mchezaji hatari kwenye kikosi chao.
Nani ambaye hajajua? Makocha, wachezaji, mashabiki, hata wa Simba na wengine wa timu zingine wanajua kabisa kwamba Mpanzu ni mtu hatari sana.
Wachezaji.